Ya leo rasmi tumemtambulisha mlinda mlango Jefferson Luiz Oliveira kutoka Brazil mwenye umri wa miaka 29 kwa mkataba wa miaka 2. Kikubwa ambacho tumezingatia kwake ni uzoefu katika mpira wa miguu. Mlinda mlango mwenye umri wa miaka 29 ndiyo kiwango kizuri, ndiyo umri sahihi wa golikipa kufanya kazi, kwa sababu wakati huo anakuwa tayari ameshapitia vitu vingi na nyani mzee anakuwa amekwepa mishale mingi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tayari huyu bwana ana uzoefu ambao Simba tunauhitaji.
Mm.
Ukitazama hivi sasa kwenye eneo letu la magolikipa
Mm.
ameondoka Beno Kakolanya, golikipa mzuri, lakini vile vile ni golikipa mwenye uzoefu, lakini hatutakuwa na Aishi Manula kwa muda wa miezi 3 mpaka 4.
Mm.
Maana yake ni kwamba waliobaki kwenye bench ni magolikipa vijana kwa maana ya Ali Salim pamoja na Ahmed Feruzi Teru. Kwa hiyo tulihitaji kiongozi wa hawa watoto wawili ili waje wafanye kazi kwa ubora.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya scouting ya muda mrefu hatimaye tukazama kwa Jefferson Luiz Oliveira na tumejiridhisha kwamba anatufaa na tunahitaji sampuli ya kipa kama yake.
Ndio.
Mlitazama nini zaidi kwenye kikosi mpaka kuamua kumchagua Jefferson Luiz? Ni nafasi sahihi, kile kiwango bora ambacho alikuwa nacho Aishi Salum Manula, mnaona anakuja kukiziba?
Ya kwanza tulitazama ubora wa Aishi Manula. Ubora wa Aishi Manula ndio ambao umeamua zaidi tutafute golikipa wa aina gani. Kama una golikipa kama Aishi Manula, maana yake unapoleta golikipa mwingine lazima awe kama Aishi Manula ama juu ya Aishi Manula. Kwa hiyo tulianzia hapo na tukapata golikipa ambaye hatutaweza kwa kipindi hiki kukumbuka kumkosa Aishi Manula.
Na ukitazama namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakimshuhudia Aishi Salum Manula langoni Tanzania One ambaye ametamba kwa muda mrefu, unawaambia nini mashabiki wa Simba kwa usajili huu wa golikipa mpya Jefferson Luiz sasa?
Ya, tumuunge mkono Jefferson, tumuunge mkono Ali Salim pamoja na Ahmed Feruzi. Huku tukiendelea kumwombea dua Aishi Manula aweze kupona na kurejea kwa haraka.
Mm.
Tunawahitaji wote wawe katika utimamu wao waweze kuisaidia Simba. Hatujamleta Jefferson kwa ajili ya kuja kumuondoa Aishi Manula.
Ndio.
Tumemleta Jefferson ili aje kusaidiana na Aishi Manula kuisaidia Simba kupata matokeo.
Ndio. Mm.
Na Simba tunaamini wote wakiwa timamu, Aishi Manula yupo kwenye ubora wake, Jefferson yupo kwenye ubora wake, hapo ndipo ambapo Simba tutaanza kuvuna mafanikio ya timu kwa ujumla.
Mm. Sasa hivi sio mlete mzungu tena semaji. Hebu tupigie ile mlete Brazil sasa. Huyu ni Jefferson Luiz.
Subiri Simba Day.
Simba Day utataja ni Brazil sasa, sio mlete mzungu.
Wewe subiri, kwa sababu hata Brazil ni mzungu vile vile. Wewe subiri Simba Day, alafu utaona ni kitu gani kinatamkwa kumtoa Jefferson katika vyumba vya kubadilishia nguo, aje sasa mashabiki wa Lunyas wamuone.
Mm. Mm. Mm.
Sema safari hii semaji, mnaonekana kweli mmepania
Ya, kwanza tumepania bila
Mm.
au mna ugadu?
hatuoni noma kulisema tumepania, lakini vile vile ubaya ubaya tunataka ubingwa, lakini kubwa kabisa, na hii ndio ambao limetufanya tufanye usajili mkubwa.
Mm. Mm. Mm.
Tunashiriki michuano mikubwa ya Super League, michuano ya kwanza kwa ukubwa na kwa thamani barani Afrika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni lazima twende tukafanye vizuri katika michuano hiyo. Tunashiriki na wakubwa wenzetu. Bahati mbaya zaidi kwenye Super League huwezi kukutana na mchekea chekea, yani unakutana na watu kweli. Sasa lazima uwe umejizatiti. Ndio maana tumefanya usajili wa kufuru huu ili kwenda kufanya vizuri katika michuano hiyo.
Na jana tumeshuhudia mkimrudisha nyumbani, zilikuwa tetesi, taarifa, lakini mkathibitisha kwamba ni kweli mnaweza kumrudisha Konde Boy Luis Miquissone. Semaji, kama mashabiki wana kiu ya kutamani kumuona tena kwenye dimba la Benjamin Mkapa na viwanja vingine uwanjani, wanasema atarejea na makombe yake.
Tarehe 8, tarehe 6 ya mwezi wa 8, wanasimba watamuona Jose Luis Miquissone kwenye Simba Day, na baada ya hapo wataendelea kula raha za Jose Miquissone kwa misimu mingine miwili.
Mm. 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 Mm.
Miquissone amerejea, Miquissone amekuja kwenye ufalme wake, Miquissone amekuja kwenye utawala wake, Miquissone amekuja kwenye heshima yake.
Mm. Mm.
Na semaji, wakati kikosi kiko kinaendelea na mazoezi yake Uturuki, taarifa zimekuwa tofauti tofauti kutoka kwenye vyanzo tofauti tofauti vikionyesha kwamba kocha yuko kwenye mafunzo kule nchini Brazil, kila mmoja akiwa anaeleza hivyo. Pengine uarifu wana Simba, Robertinho taarifa yake iko namna gani na urejeo wake ndani ya pre-season ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Yeyote ambaye anahitaji kupata taarifa sahihi za Simba basi apitie Simba app. Taarifa ya Mwalimu Robertinho, amesafiri kwenda kwenye refresher course nchini kwa Brazil kwa muda wa siku 6, na tarehe 24 kwa maana ya kesho Mwalimu Robertinho anarejea kuendelea na majukumu yake nchini Uturuki.
Semaji ni kwamba mpaka sasa baada ya kumtambulisha Nyanda Luis Jefferson ni kwamba tayari mmefunga usajili au bado kazi inaendelea?
Hela bado tunayo, kwa hiyo tunaweza kuamua tusitishe usajili ama tuendelee kusajili. Unajua fedha ndiyo huwa inayoamua nini ufanye. Kwa hiyo hela bado tunayo, sisi tutaamua sasa tufanyeje, tuendelee na usajili au tupumzike kidogo.
Nimeona umeandika kwenye Instagram yako kwamba aibu unaona wewe kama kwenye sikukuu watu wanafunguliwa ile funguli ya mbwa.
Unataka kusemaje?
Yaani kwamba maandalizi yenu kuelekea kwenye hiyo ya kwenu sasa itakavyokuwa,
Simba Day.
Ni kujaza uwanja Benjamin Mkapa, hilo tu.
na hamtaki mambo ya fungulia dogi.
Huo sio utamaduni wetu. Sisi utamaduni wetu namba moja ni watu kujaa uwanjani, na Simba Day ni tamasha kubwa. Hapa ninapokuambia si chini ya watu 4,000 wanatoka katika mataifa mbalimbali wanakuja kwenye Simba Day. Sasa bado wa hapa Tanzania, bado Afrika Mashariki. Kwa hiyo Simba Day tunaamini kabisa kwa nguvu ya wanasimba Benjamin Mkapa itatapika.
Semaji, leo umepata lunch na jezi ya rangi gani kwanza? Maana haujazungumzia kuhusiana na uzi wa mnyama Simba chini ya mzabuni mpya Sunderland.
Leo nimepumzika, sijavaa jezi, lakini kuanzia Jumatatu tutaweka ratiba ya kuvaa jezi. Jumatatu nyekundu, Jumanne nyeupe, Jumatano blue.
Mtaanzisha ratiba rasmi ya kuvaa jezi.
Yep, kwa wanasimba wote.
Hii inaletwa na nini semaji ya ratiba ya kuvaa jezi?
Jezi nzuri, jezi nzuri, jezi nzuri, jezi inapendeza kuiangalia, inapendeza kuivaa, ukivaa unaonekana mtu fulani maridadi. Yani ni jezi fulani nzuri ambayo kusema kweli tunashawishika kuivaa kila wakati, na ni jezi ambayo haipauki.
Lengo jezi ambayo hushauriwi uifue mara kwa mara.
Unaweza ukafua una uwezavyo, lakini haitabadilika rangi, haitatoka nyuzi wala haitapwelepweta.
Lengo la kwenda kuitangaza ama kuitambulisha jezi kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro na historia kuandikwa hivyo. Tuambieni mkiwa kwenye sehemu ya kutengeneza historia hiyo, tafsiri ya kile ambacho mlikuwa mnakusudia kukifanya, kutangaza utalii wa nchi, lakini pia kuifanya rekodi hiyo kuwa sehemu ya rekodi nyingine ndani ya kikosi cha Simba, imefana kwa kiasi gani?
Imefana pakubwa kwa sababu kwanza imezungumziwa sana, na hilo ndio ilikuwa lengo namba moja la Simba, kufanya Kilimanjaro uzungumzwe sana, lakini vile vile namba mbili, kuifanya jezi yetu iwe maarufu kabla hata haijazinduliwa, na hilo limefanyika. Kwa hiyo kijumla tumefanikiwa pakubwa sana.
Semaji, nyota wengine bado tunaona hawajawasili Uturuki. Tuambie ni lini tutawashuhudia kule, na wao je, programu yao itakuwa ya tofauti na wenzao?
Watawasili tu, wala hakuna shida. Kile ndio kituo cha kazi. Kila mwanakazi wa Simba anapaswa kuwa kwenye kituo cha kazi. Kwa hiyo muda watawasili tu.
Mnampa jina gani nyanda mpya sasa? Upande wa pili kuna Mdaka Mishale, lakini pia mna Tanzania Wane Aishi Salum Manula. Huyu wa sasa ni nani?
Wana Simba wataamua.
Wataamua.
Wana Simba wataamua.
Wataamua wana Simba kwa huyu ampe jina gani. Sawa semaji, sisi tukushukuru sana na tukutakie mchana mwema na weekend njema.
Asante sana. Asante.
Shukran. Dakika ngapi?
Zifike nani?
Wewe ongea. Maliza, tumemaliza kuongea na nani na hivi.
Sawa, tulikuwa tukizungumza na semaji la CAF Ahmed Ally akizungumza kuhusiana na usajili ambao wameufanya mchana huu, lakini usajili wa Miquissone namna ambavyo amerejea. Alhaj, bila shaka umemsikia na umepata nafasi pia ya kumuuliza.
Imekuwa furaha kwangu.
Ukimsikiliza semaji la CAF anavyozungumza, hatujamuona, lakini kama unahisi ana furaha zaidi.
Ni kama ambavyo wanafuraha wanasimba wote Tanzania nafikiri na ulimwengu kwa ujumla, kwa sababu kwa tathmini yangu ndogo ambayo nimeifanya katika kipindi hiki cha dirisha la usajili, Simba ndio timu pekee ambayo nafikiri mashabiki wake wana matumaini makubwa kwenye kile ambacho kikosi chao kimekifanya. Na ndio maana nimezungumza awali na huwa naendelea kuzungumza kwamba pamoja na mambo mengine ambayo yanaweza yakatokea msimu huu kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba wanapanga kufanya vizuri, lakini mwisho wa siku baada ya msimu mipango ya Mwenyezi Mungu ndio pia huweza ikaamua kwamba nini ambacho aliwapangia wakipate kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Lakini kama itatokea wakakosa kile ambacho walikuwa walitaraji kukipata kwa msimu huo, basi naamini hakuna yeyote ambaye ataangushiwa jumba bobo. Sio tajiri Mohamed Gulam Abbas Hassan Ali Dewji amemwaga mzigo wa kutosha kwa sababu ya hiki ambacho amefanya.
Na semaji amesema pesa bado ipo.
Amethibitisha hilo kwamba pesa bado ipo na wataamua wao usajili wamalize au bado waendelee kusajili kwa sababu nafasi hiyo wanayo. Lakini pia nafikiri pia hautolaumiwa uongozi chini ya mwenyekiti wake Murtaza Mangungu, achilia mbali na ile akina Sawadogo, akina Nelson Okwa, akina nani wengine, Victor Akpan, namna ambavyo walikuwa ilikuwa inawapa changamoto mashabiki kuamini ni usajili wa namna gani timu ilikuwa imeamua kuweza kufanya. Huu wa safari hii wote tunathibitisha kwamba Simba wameamua kuingia sokoni, wamenunua vyuma, wanataka kwenda kutengeneza kile ambacho wanaamini kitakuwa ni chuma kweli kweli, timu ambayo inajengwa na vyuma vya kutosha kuhakikisha kwamba msimu ujao basi mambo yanakuwa vizuri. Na nafikiri lengo lao sasa, ile robo finali wameichoka. Walitamani kuweza kuvuka kwenye msimu uliopita, lakini kigingi walichokutana nacho kwenye robo finali kikawa kizito zaidi, licha ya kwamba walipata ushindi kwenye mchezo wa nyumbani, kwa maana mchezo wa Benjamin Mkapa goli 1-0, lakini kigingi cha ugenini kikawa kimekuwa kigumu zaidi. Sasa unazingatia na kikosi walichokuwa nacho kwa msimu uliopita, mechi dhidi ya Wydad Casablanca, wanakwenda kuwafanya mashabiki wa Wydad pale Mohamed wa tano, nyie mlikuwa kule, nafikiri mliona namna ambavyo walikuwa na mihemko ya kuona hapa leo chochote kitakwenda kutokea, lakini mwisho wa siku bahati inasalia kwa Waarabu, wanafanikiwa kupata ushindi kwa mikwaju ya penati, Simba wanarejea nyumbani. Sasa hii inayokwenda kutokea kwa msimu ujao, nafikiri ndicho ambacho walikuwa wamekiangalia zaidi. Ila kuna Super League usisahau. Nafikiri huko pia wametazama. Kwa hiyo kujenga kikosi kipana unalinganisha na michuano ambayo anayo, mashindano tofauti tofauti ambayo wanakwenda kupambana nayo, tena michuano mikubwa. Ligi na michuano ya ndani wamepoteza kila kitu kwenye misimu miwili mfululizo. Wanataraji kuweza kukirejesha. Watarejesha namna gani? Kulinganisha na Super League, kulinganisha na Champions League, lazima uwe na kikosi kipana ambacho kinaweza kucompete kwenye michuano yote hiyo.
Tulikuwa hapa katika ofisi za Ayoma Media tukizungumza na semaji la CAF Ahmed Ally kuhusiana na usajili wa nyanda mpya ya Simba Sports. Kipa Brazil huyu amezungumza namna ambavyo atamtambulisha kwenye Simba Day, lakini mashabiki na wadau wa Simba mmepewa nafasi sasa na semaji la CAF kuamua jina gani mtampa golikipa huyu, lakini anatoa ratiba sasa kuanzia kesho ya kuvaa jezi mpya za klabu ya Simba. Naitwa Zaina Mohamed, mwenzangu alikuwa ni Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Jafet Mipango pamoja na Abu.